Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tueleza sehemu ya tatu ambayo unapoomba dua sehemu kama hiyo dua yako ikubaliwa ni siku ya Arafa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi yake asema, khairu duai duau yaumi Arafa, bora wa dua ni dua ambayo unayoomba siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hadithi hii inaashiria kwamba dua bora ni dua ile ambayo kwamba utakaoomba siku ya Arafa, na chenye kusemwa siku ya Arafa ni huo uradi na dhikri la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, kama Mtume alivyoshiria kwamba ndiyo kitu bora, utajo bora alikuwa akiutaja yeye na mitume waliotangulia. Kwa hivyo, ndugu Muislamu, hii ni siku ya Arafa, imependekezwa kwa wale ambao kwamba wako kwenye haji walete adhkari, walete dua, na hasa sisi ambao kwamba hatukwenda kwenye haji, ambao wale ambao kwamba hawakufikiwa kwenda kwenye haji walete istighfari, walete adhkari, walete dua, kwa sababu ni mahali Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu huacha shingo za waja wake huru na moto. Na ndio utapata hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Arafa khutba alifanya fupi sana, swala alichanganya dhuhuri na asri ili apate wakati wa kumwomba Allah Jalla Jalalu. Alifanya jamu taqdim baina dhuhri wal asri uwanja wa Arafa, na khutba yenyewe aliyoitoa alifanya fupi ili wakati utakaobakia alete dua, amwombe dua, kwa sababu ni wakati wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kuwajibu waja wake dua, na ni wakati Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kuwacha waja wake shingo zao huru na moto. Na ndivyo walivyosema kama hadithi tuliyotangulia, khairu duai duau yaumi Arafa, bora wa dua ni dua ambayo kwamba watu wanaomba siku ya Arafa. Ni moja katika siku kubwa kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu aliyowekea, ni siku ambayo kwamba ukiinua mkono unachoomba Mwenyezi Mungu kujibu, kwa sababu malaika wameteremka kukutakia wewe rehma siku ya Arafa. Tufanye ni wingi tunapoafikiwa kuingiliwa na siku ya Arafa, tumuombe Allah, kwa sababu dua ya yomu Arafa ni dua inayokubalika. Wasadallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wa.